Gilly Bonny Online TV.
Hongera Simba Sports Club, hongera machampion wa Tanzania ambao leo Simba Sports Club walikuwa na kibarua kigumu pale katika dimba la St Mary wakivaana na Vipers na kuibuka kwa ushindi wa bao 1-0, goli likifungwa na Inonga Baka Varane. Baada ya mchezo huo kumalizika, Simba wakachukua alama tatu na kujiweka katika nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi lao, kundi ikiwa inaongozwa na Raja Casablanca, Horoya, Simba pamoja na Vipers. Baada ya ushindi huo, wachezaji wa Simba wote walielekea kwenye jukwaa kubwa ambalo walikuwa mashabiki wa Simba ambao wamekwenda Uganda kwa sapoti. Walienda kuwapongeza na kuwapa asante kwa kujitoa kutoka Tanzania mpaka Uganda kwa ajili ya kuisapoti timu yao, lakini pia kuwasapoti wachezaji wao. Kama unavyoona, hizo ni picha ambazo wachezaji wa Simba baada ya kumalizika kwa mchezo walienda kwenye jukwaa hilo na kuwapa sapoti na kutoa shukurani za dhati kwa mashabiki ambao wamekuja Uganda. Hii imekuwa ni kama zawadi kwa upande wa Simba kwa sababu ilikuwa inawalazimu leo waweze kushinda ili waje katika nafasi nzuri kwenye kundi lao, na imewaongeza nguvu kuelekea kwenye mechi zinazofuata dhidi ya Horoya na dhidi ya Horoya pamoja na Vipers hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Simba Sports Club wachezaji wote waliinuka na kuwapa pongezi mashabiki ambao wameacha shughuli zao, wameacha mambo yao yote na wamekwenda kuwasapoti ili timu kuweza kupata matokeo. Simba Sports Club imepata matokeo yake ya kwanza baada ya michezo mitatu aliyocheza, kupoteza dhidi ya Raja Casablanca, kupoteza dhidi ya Horoya, hatimaye leo mchezo wa tatu amepata alama tatu kwenye mchezo huo na goli moja. Sasa hivi Simba anajiandaa kurejeana na Vipers ambao ndio wameonekana kuchukua alama tatu mbele ya Simba, kuchukua alama tatu mbele ya Vipers. Kwa hiyo tusubiri kuona mchezo wa Benjamin Mkapa kati ya Simba na Vipers utaamuaje, lakini Simba Sports Club imewashukuru wachezaji, lakini pia imewashukuru viongozi, lakini pia imeendelea kuwashukuru wote ambao walikuwa wakiwasapoti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri. Kama unavyoona ni wachezaji wa Simba kwa mapenzi yao wameamua kwenda kwenye jukwaa la mashabiki kuwapongeza, kuwashukuru kwa kile ambacho wamekifanya. Tunafahamu siku mbili hizi klabu ya Simba ilizua taharuki baada ya wanachama na mashabiki wengine kuona kama timu yao haichezi vizuri, wengine kuona kama kuna wachezaji wanatumika, lakini wengine wakaenda mbali kabisa wakasema baadhi ya viongozi ndio wanachangia kwa namna moja au nyingine kusababisha timu yao kufanya vibaya. Lakini wachezaji wa Simba leo wameprove hilo kwamba sio kweli, na wamepambana kadri ya uwezo wao na wamefanikisha kupata alama tatu katika uwanja ambao ni mgumu kweli kweli, lakini wao wamefanikiwa kupata alama tatu katika mchezo huo. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa kutuliza presha na kuisapoti timu yao itaporejea hapa nyumbani kurejeana mchezo dhidi ya Vipers, waendelee kwa wingi kusapoti na kuacha kupiga zile kelele kelele ambazo hazina msingi wote kwa hivi sasa. Klabu ya Simba kwa sasa bado ina kibarua kigumu cha kuhakikisha inakusanya alama sita za nyumbani ili kufikisha idadi ya alama tisa kuweza kusonga mbele. Ingawa katika mchezo huo kuna baadhi ya mashabiki wanahisi kama timu yao haikucheza vizuri kwa kile ambacho kimetokea, wengine wanahisi kama wachezaji wao bado hawachezi kwa wenye uwezo wao ule ambao wameuzoea, wakiona kama wachezaji wao hawajitumi vile ambavyo inavyotakiwa. Na hapo unaona ni msimamo wa kundi la Simba Sports Club likiongozwa na Raja Casablanca, Horoya, Simba pamoja na Vipers, ambaye Vipers ndiye timu inayoburuza mkia kwenye kundi hilo. Kwa hiyo viongozi wa Simba wameomba mashabiki waendelee kutulia ili kuhakikisha wanaisapoti timu yao kwa udi na uvumba, kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri, inavuka kwenye hatua hiyo. Simba ikiwa imebakisha michezo miwili nyumbani dhidi ya Horoya, lakini pia dhidi ya Vipers, ambao Vipers ana alama moja leo akipoteza mbele ya Lunyasi Simba Sports Club. Ushindi huu Simba wameamua kutoa kama asante kwa wanachama wote na mashabiki ambao wamekuwa wakisapoti timu yao mwanzo mwisho, wakati timu ikiwa kwenye mechi za kimataifa, lakini pia timu wakiwa katika mechi za ligi kuu. Wameamua kurudisha imani na asante kwa mashabiki kuendelea kuipambania klabu yao ya Simba Sports Club.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.